Yes, mambo vipi mtazamaji wa MK Habari? Bana, natumaini uko poa kabisa. Niko hapa kuzungumza zile taarifa za kimichezo na burudani. Bana, Mo Dewji. Mo Dewji huyu ni mwekezaji ndani ya Simba Sports Club. Amerudi tena kwa Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Sasa kimekuwa kizungumkuti kati ya Simba na Yanga. Ni nani hasa anaenda kumpata Feisal Salum Abdallah Fei Toto? Ikumbukwe mpaka hivi sasa Young Africans wamemwekea Feisal Salum Abdallah Fei Toto milioni 750, lakini pia na mshahara wa milioni 40 kwa mwezi. Lakini Simba wao waliweka ofa ya milioni 600 ambayo walipanga kuilipa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza walipanga kulipa milioni 400, lakini awamu ya pili walipanga kumalizia milioni 200. Yanga wakaipika hiyo ofa, wakaja na ofa ya juu milioni 750, aisee, sio pesa ndogo sana. Kwa hiyo bana, Mo Dewji baada ya kuona Young Africans wameweka ofa kubwa kwa Feisal Salum Abdallah Fei Toto, naye atatua nchini muda wote ule kwa ajili ya kuja kuanza kuzungumza mazungumzo na Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Na ikumbukwe kuwa Fadlu Davids, kocha mkuu wa kikosi cha Simba, ashazungumza anahitaji mshambuliaji namba 10 mwingine na mzawa. Kwa current performance, mchezaji namba 10 mzawa aliyeperform vizuri zaidi ni Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Mpaka hivi sasa na assist 14 na mabao 4 au 5 kama sikosei. Kwa hiyo ana assist 13. Kwa hiyo jaribu kumwangalia Feisal, amekuwa kwenye peak performance, amekuwa na nyakati bora sana. Ukimleta kwenye kikosi cha Taifa Stars anafanya vizuri. Toka ametoka Young Africans amekuwa na nyakati bora sana. Yuko na Azam msimu uliopita akiwania MVP akashindwa, lakini pia akiwa ni second top scorer mabao 19 mbele ya Stephane, nyuma ya Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa na mabao 21. Kwa hiyo bana Mo Dewji bado anaendelea kuweka kizungumkuti kuhakikisha kwamba anampata Feisal Salum Abdallah Faira Sufi Fei Toto. Kwa hiyo bana Feisal sakata lake ni kizungumkuti. Young Africans wanapushi, Simba Sports Club wanapushi, na sioni kama Feisal msimu huu ukitamatika kama ataendelea kubakia kwenye kikosi cha Azam Football Club kwa sababu ya ofa kubwa ambazo Azam anapata. Kwa ofa zinatoka Kaizer Chiefs, ofa zinatoka wapi huko kuhakikisha kwamba wote wanapata saini ya Feisal. Lakini kizungumkuti sasa kipo kwa hawa mapacha wa Kariakoo, Simba na Yanga. Ni nani hasa ambaye anaenda kumnyakua ama ni nani ambaye anaenda kumpata Feisal Salum Abdallah? Kumbuka Feisal amecheza kwa wananchi kwa mafanikio makubwa zaidi, lakini bado mafanikio ya kimataifa hajaweza kunufaika kwa sababu pindi anaondoka yeye ndio mwaka ambao wananchi walifika fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo wananchi wanataka kumrudisha Feisal Salum Abdallah kwa sababu Stephane Aziz Ki msimu huu kiisha anaondoka. Kwa hiyo huwezi kumtoa mtu kama Aziz Ki zenu ushindwe kupata replacement sahihi. Wanaona replacement sahihi ya Kiaziz ndani ya kikosi cha wananchi ni Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Fadlu Davids anahitaji namba 10 mzuri. Ni nani? Ni Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Kwa hiyo bana, vita kati ya Simba na Yanga kumpata Feisal imekuwa ni kubwa mno. Wewe una maoni gani? Ungekutana na Feisal hivi sasa ungemwambia aende Simba au Yanga? Niwekee comment hapo, lakini usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment.